Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Tukiwa ndo tumeuanzaanza mwaka 2020, tumefika katika soko la Mwananyamala ili kuweza kujua changamoto ambazo soko hili la Mwananyamala linazipitia, lakini pia maendeleo ambayo mpaka sasa hivi soko la Mwananyamala limeyafikia, lakini tupate nafasi pia ya kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanapatikana katika soko hili, tujue na wenyewe wana changamoto zipi na yepi ambayo wangependa kuyapazia sauti kuelekea mwaka huu wa 2020. Mimi ni sio muongeaji sana, tunaingia katika ofisi za soko hili la Mwananyamala. Baada ya hapo tutatoka na kuelekea kuzungumza na wafanyabiashara. Ungana na mimi pamoja tuweze kujua kunani katika soko la Mwananyamala. Tayari tumeshakutana na mmoja kati ya viongozi, lakini yeye amejitambulisha kama mjumbe wa soko hili la Mwananyamala. Lengo ni kwamba tumekuja kuzungumza nao na kuweza kujua namna gani ambavyo wanailiongoza soko hili la Mwananyamala, lakini kuweza kujua pia vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto katika soko hili, lakini pia na mafanikio ambayo wameyafikia mpaka hivi sasa katika uongozi wao soko hili la Mwananyamala. Atajitambulisha jina lake na rasmi kabisa ataanza kutuambia namna ambavyo hali ya soko la Mwananyamala ilivyo kwa sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Eliakunda Stefano Kimati, ni mjumbe wa soko la Mwananyamala Mapinduzi hapa. Huduma soko letu tuseme tunauza bidhaa zote wanazotumia binadamu ikiwemo kama nafaka, mboga mboga, samaki, kuku, nyama, yani vitu vyote vipo, michele, yani nafaka zote kwa ujumla zote zipo, maharage, kila kitu kipo.
Na katika suala zima la miundombinu ya vitu kama nyama, kwa maana tunatambua katika masoko kunakuwa na machinjio pia. Vipi hali ya machinjio ya hapa ilivyo au hali ikoje?
Kwa hapa machinjio hizi nyama hawachinjii hapa, yani zinatoka mbali, nyingi zinatoka Tegeta na nyingine zinatoka Vingunguti. Kwa hiyo hawa jamaa wenye bucha wao wanafanya kuletewa na gari moja kwa moja hapa. Kwa hiyo wanaingiza buchani, wanakuwa wanauza rejareja.
Na katika swala zima la ukusanyaji wa takataka za wafanyabiashara na kuzitupa, mmetengeneza utaratibu gani ambao ni rafiki kwa wafanyabiashara wenyewe, lakini pia kwa wateja ambao wanafika kupata kuhudumiwa katika soko hili la Mwananyamala?
Kwa takataka hapa kwa wiki, kipindi cha nyuma walikuwa wanatuletea gari mara mbili kwa wiki. Lakini kwa sasa hivi imekuwa changamoto, gari wanatuletea mara moja kwa wiki. Kwa hiyo inakuwa soko bado gari hata siku wanavoleta kwa ile trip moja inabeba taka afu zinakuwa.
Okay, baada ya kuona hilo tuangalie sasa hali ya namna ambavyo ipo katika miundombinu yote kiujumla. Soko lina ukubwa gani na soko lina vitu, kwa mfano maduka, mmepangilia mpangilio wa miundombinu iko vipi? Hata mteja anakuja anajua kabisa nikifika Mwananyamala basi nikihitaji huduma za Tigo Pesa naelekea sehemu fulani, nikihitaji huduma za nafaka naelekea eneo fulani, nikihitaji huduma za mboga mboga, nyanya na kadhalika ni sehemu fulani.
Vyote unavyovitaja vipo, ikiwemo nyanya, mboga mboga, samaki, kuku, michele, maharage, yani vyote vipo. Yani kila mitaa kuna mtaa maalum wa samaki, kuna mtaa maalum wa kuku, kuna mtaa maalum wa nyanya na mboga mboga na vitu vingine kama hivyo, na kuna mtaa wa vyombo. Yani huduma zote zipo kwa kweli.
Na huduma muhimu ambazo mpaka sasa hivi mmezisogeza kwenye soko la Mwananyamala ukiachana na hizo ni kama nini?
Kama Tigo Pesa ipo, kwa hiyo ina maana hata mtu ukija una fedha yako ipo kwenye simu hapa hapa sokoni, unatoa mtandao wowote ule unatoa, unafanya mahitaji yako. Ila pia changamoto ipo kwenye swala la barabara. Barabara kwa kweli ni kilio kikubwa sana. Ni barabara natamani kama serikali ingetusikia watujengee kwa kiwango cha lami, yani kidogo ingemaliza hii kero ya maeneo haya. Maana kipindi cha mvua inakuwaga ni changamoto, na barabara yetu iliyoko juu hapo ni kubwa, inaunganisha kanisa, msikiti, kituo cha polisi nani, yani tuseme ni barabara ambayo kiunganishi muhimu sana, ambapo ingesaidia hata kama mtu anaotoka Tandale kwa Mtogole kule angekuwa akitoka kwenye barabara ya lami anaingia Manjunju, anakuja kukata hapa, anaingia Mwananyamala hospitali kwa kiwango cha lami, ingekuwa sio kero. Lakini kwa sasa hivi kipindi cha mvua hapa, kipisi hichi kidogo tu cha kutoka hapa mpaka ufike kwa Mtogole inakuwaga ni miundombinu yake sio rafiki, yani inakuwa ipitiki kwa ajili ya maji, mafuriko, njia ni mbaya.
Na ni sehemu gani ambazo ni korofi zaidi katika hiyo barabara?
Korofi zaidi kuanzia hapa sokoni mpaka ufike kwa Manjunju, maana hichi kipande cha hapa katikati chote hakina lami, yani kina rough road tu. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni kero kwa vipindi vya mvua.
Umezungumza kipindi cha mvua na ni jambo muhimu sana katika miundombinu ya soko. Vipi miundombinu ya mitaro katika eneo ya kuingia sokoni, hali iko vipi?
Hata kwa hapa sokoni pia ni kero, kwa sababu hii barabara iliyopita mbele ya uso wa soko letu, ina maana kipindi cha mvua yale maji yanapojaa kwenye barabara yanakuwa hayawezi kwenda tena kufuata mfereji wa upande wa juu yafuate, kwa sababu ule mfereji wa juu kwanza ni midogo, kwa maji mengi yanajikuta tena yanaingia humu ndani sokoni. Lakini kama wangetujengea kwa kiwango cha lami kwa barabara anazojenga sasa hivi Mheshimiwa Magufuli, wangejenga kwa staili ile kipande hichi, hiyo kero nafikiri ingeisha.
Kwa sasa hivi mnaliepuka vipi hilo pindi mvua zinapokuwa zinanyesha?
Tunakuwa hamna jinsi ya kuepuka, ndio hivyo nakabiliana tu. Sasa utafanyaje? Manake hamna jinsi.
Kwa hiyo bidhaa za wafanyabiashara zinaharibika, lakini pia namna ya kuingia kwa wateja inakuwa ni tatizo kabisa.
Ni kweli kwa kipindi cha mvua bidhaa nyingi zinaharibika. Kama mwaka juzi kuna jamaa ameharibu zaidi ya tani 7 za mchele, yani umeharibiwa na maji ya mafuriko. Kwa hiyo pia ni changamoto kwa kweli. Kipindi cha mvua inatiaga shoti sana wafanyabiashara wengi, kwa sababu maji yanakuwa yanazagaa karibu soko zima yani.
Labda kama uongozi, mmejaribu kuonana na uongozi wa halmashauri, umewaambia jibu gani ambalo mnakuwa mkifika mnapewa kuhusiana na hili tatizo ambalo mnakuwa mkiliwasilisha kwao?
Tulishapeleka ili tamko kwa mkurugenzi, tulishaenda kwa meneja wa TARURA, wakawa wanatupa tu kauli kuwa usijali, bajeti ikija tutawajengea kwa kiwango cha lami, lakini mpaka leo nashangaa bado hali ni ile ile, hawajatujengea.
Walikuwa wamewaahidi katika bajeti ya mwaka gani wa fedha?
Wa 2019, ina maana mwezi wa 7 wangefanya kazi hiyo eneo hili, lakini imeshapita hii, tunaenda ni 2020 sasa. Kwa hiyo hamna utekelezaji bado.
Okay, tukiachana na masuala hayo ya mitaro na mvua, changamoto nyingine kubwa ambayo inaikabili hasa soko hili la Mwananyamala ni ipi?
Changamoto kwanza kwa sasa hivi hali ya kibiashara imekuwa ni ngumu, kwa sababu bidhaa nyingi zimekuwa bei juu. Kwa vipindi kama hivi unga uko juu, mchele uko juu, afu na mzunguko wa fedha mdogo. Bado kuna watu kama wazazi sasa hivi wanapeleka watoto shule, kwa mzunguko kwa ujumla unakuwa ni mgumu sana, biashara zinakuwa ni nzito. Ndio
Na ili soko la Mwananyamala liweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine katika swala zima la kuhakikisha kwamba mnaliletea soko hili maendeleo, vyanzo vya mapato katika soko hili ni nini?
vyanzo vyetu kwa hapa, kwa sisi asilimia kubwa tunatumia tu ushuru, watu wanajilipiza ushuru wa kila ubao, na labda mtu akileta gunia labda la nafaka pia tunachaji ushuru, ndio tunajiendesha kwa staili hiyo. Ndio
Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanapanga nyanya, vitunguu, bamia, hawa mmewekea utaratibu gani katika swala zima la ulipaji wa ushuru?
nao waga wanalipaga ushuru wa kila siku shilingi 500 500. Ndio
Na hawa wenye biashara kubwa za nafaka,
biashara kubwa wale tuseme wao wanalipa bei, wanaweza wanalipaga 800, kuna wengine wanalipa 1000. Tuna makundi kama matatu hivi. Yaani hali ya chini ndio wale wanaolipa 500.
kuna utaratibu wote mmeutengeneza kwa mtu labda ambaye anataka kushikilia kizimba chake kwa muda wa miezi 6 akatoa malipo ya miezi 6 au kwa mwaka akatoa, au ni kila siku ndo mnatoa? Mmejenga utaratibu wa namna hiyo?
Labda kwa mara nyingi kwa hapa wengi wanakuwa wanatoa kila siku, labda mwingine tu akiwa anajiweza anaweza akaacha, mwisho wa mwezi ukifika analipa yote kwa pamoja. Lakini wengi kwa asilimia kubwa wanalipaga kila siku kidogo kidogo.
Okay, sasa hivi tunazungumzia dunia ambayo inakuja na elimu zaidi na weledi zaidi katika namna ya kuongoza kitu. Kwa nini msifikirie sasa utaratibu wa kuja mnampangisha mtu, kwa mfano let's say mtu mnampangisha kwa miaka 2, kwa mwaka, kwa miezi 6, kwa sababu tu ana nafasi ya kufanya hivyo, na mkamuondolea ile kero ya kuwa mnamfuata kila siku au kila mwezi au kila wiki. Akawa amekaa amerelax, anafanya biashara yake akiamini kwamba mimi hapa nitakuwepo kwa muda wa miaka 2 au miezi 2, kwa sababu ni pango lile mnapangisha. Kwa nini msijenge utaratibu rafiki wa namna hiyo ambao ukamsaidia hata mteja na yeye akajua kama anaweza au la, akaingia kwenye mfumo mzuri kama huo?
Mfumo kama huo upo, tena upo kwa muda mrefu, lakini sasa hali ya kiuchumi ndio inayofanya ni watu wengi wanashindwa hivyo. Unakuta mtu mara nyingi anatamani kulipa kwa kila siku, mwingine analipa kwa kila mwezi. Lakini mfumo huo upo, hata mtu akitaka alipe kwa miaka miwili mitatu tunaruhusu, ila saa wengi hawawezi kwa ajili ya uchumi. Hali ya kiuchumi imekuwa ni ngumu.
Okay. Changamoto ambazo mnazipata kwa wafanyabiashara wenyewe sasa hivi ni kama zipi?
Changamoto zipo, maana kama kwa wafanyabiashara unakuta mwingine kulingana na mzunguko wa fedha unakuwa mdogo, tayari anajikuta analimbikiza madeni, kwa sababu Wengi wanalipa kwa kila siku, lakini kulingana na ule mzunguko wa kila siku, ule mkusanyaji wetu anaweza akazunguka akakosa. Kwa hiyo mpaka mwezi ukiisha tayari yule mtu anajikuta anafuatwa kila siku, lakini bado anapokuwa hatoi analimbikiza madeni. Mpaka mwezi ukiisha bado ana deni. Unaanza mwezi mwingine anakuwa ana deni. Unaanza mwaka mwingine analimbikiza madeni. Lakini na sisi tunaenda hivyo hivyo, maana na tukicheki na hali ya uchumi yenyewe sio nzuri, ndio maana watu wanakuwa wanalimbikiza madeni.
Okay, labda utuambie sasa kwa wale wateja ambao mnakuwa mnafanya nao kazi pamoja, wafanya biashara, mtu analimbikiza madeni lakini inafika wakati anaamua kuacha biashara kabisa, lakini mkiangalia katika ofisi yenu kwenye faili lake kuna takriban karibia 300,000 200,000 mnamdai, lakini ndo ameshafilisika na anakwenda kuacha biashara. Mtu wa namna hii mnakubaliana naye vipi ili kuhakikisha kwamba kile ambacho mlikuwa mnamdai kinarudi, lakini na yeye anaendelea na shughuli zake kama kawaida?
Ujue kwa asilimia kubwa kwa hapa ili soko ni la wafanyabiashara, ni wanachama wenyewe. Kwa hiyo unakuta yule mpangaji hata akiacha deni, ina maana yule mwenye kizimba kile atakuja kukabiliana nalo, atakutana nalo tu. Kwa hiyo itakuwa bado haijapotea sana.
Inawezekana mtu kurithi deni ambalo amelikuta na hakuligharamia yeye, analipa gharama ya mtu ambaye amefanya kazi ameshindwa akaondoka, afu anakuja kurithi deni ambalo si la kwake.
Linakuwa linasoma lake, maana yule mpangaji si anakuwa ni wa kwake yeye. Sasa sisi kama ofisi tunashughulika tu kukusanya ushuru. Lakini sasa yule mpangaji wake anaweza akawa ameshindwa kulilipa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamtaarifu yule mwenye kile kizimba kwa mpangaji wako ameshindwa, amewekeza deni kubwa. Kwa hiyo yeye mwenye kizimba kile ndo analibeba. Kwa sababu hata kodi akiichukua yeye ndo ananemeka nayo.
Na mmekuwa mkifaulu kwa kutumia utaratibu huo?
Kufaulu ndio hivyo, inakuwa kuna changamoto, kuna nyingine unafaulu, kuna nyingine zinasumbua, ndio hivyo inavyokuwa.
Tutoke hapa moja kwa moja na twende eneo la ndani ya soko tukaweze kujua nini ambacho kinapatikana ndani ya soko, lakini changamoto ambazo pia wafanyabiashara nao wanazipitia baada ya kuwa tumezungumza na uongozi mkuu wa soko hili la Mwananyamala. Kwa mfano hapa wewe ni nafaka za namna ipi ambazo unaziuza?
Kuanzia maharage, kunde, choroko kama unavyoona na njugu mawe.
Okay, na bei zako ziko vipi kwa kila nafaka ambayo iko hapa?
Kuhusu bei za nafaka inategemea na msimu.
Naomba geukia kamera yangu please.
Kuhusiana na bei za nafaka inategemea na msimu. Sasa tuongee labda kwa msimu huu tuliokuwa nao. Kwa msimu huu tuliokuwa nao nafaka bei zake, kwa mfano kunde sasa hivi tunauza 1700. Njugu mawe tunauza shilingi 2000. Na maharage aina tofauti tofauti, kuna rose coco hapo tunauza shilingi 2400. Umenisoma? Alafu kuna njano, zipo design nyingi njano. Kuna njano ambayo tunauza 2600, 2400, inategemea na kiwango. Yaani inategemea na kiwango. Kwa sababu njano hiyo inatoka mikoa tofauti. Inatoka Iringa, kuna njano inatoka Moshi, kuna njano inatoka Arusha. Kwa hiyo inategemea na ubora. Yaani bei inategemea na ubora.
Ipi ambayo ni bora zaidi katika mikoa hiyo uliyohitaji?
Yaani ubora inakuwa hivi. Yaani katika mikoa hiyo hiyo, mfano Arusha. Lakini kuna maharage ambayo yanatofautiana kwenye ubora. Hiyo hiyo njano lakini inakuwa tofauti kwenye ubora. Njano hiyo hiyo lakini kwenye ubora inatofautiana.
Utagunduaje hii ni bora na hii si bora?
Hiyo sasa ipo katika utaalamu zaidi. Ina maana kwamba sisi tunapochagua tunaangalia kwamba haya ni maharage manene na unakuja kwenye unene na kwenye mengine yameozaoza yamechanganyika na uchafu. Kwa hiyo yale yasiyokuwa na uchafu ndio bora.
Na inakuwa na unene unaomvutia mlaji.
Na ambayo unayotakiwa yaani ndio bora. Lakini mengine ambayo yanakuwa na uchafu, wembamba kidogo, hayo sio bora.
Na vipi hali ya soko katika eneo hili la Mapinduzi hapa Mwananyamala?
Hali ya soko naliona sio baya sana, ni nzuri tu. Kwa sababu tunaenda nalo vizuri miaka yote.
Najua mnakuwa na ushuru mbalimbali ambao mnakuwa mkilipia katika eneo hili la soko. Labda hizi ushuru ambazo mnakuwa mnalipia katika kipindi hiki chote mmekuwa mkiridhishwa na kile ambacho mnaambiwa mchangie?
Kwa upande wa ushuru haina shida. Tumeridhishwa. Haina shida wala nini.
Kwa kila mnachokichangia mnaelewa kinakwenda kwenye huduma gani na mnaona kweli ile huduma inakwenda kufanya kazi katika maendeleo.
Inafanya kazi, na uhakika. Haina shida kwa upande wa ushuru.
Sasa hivi viazi viko juu, bei iko juu. Gunia tulikuwa tunanunua shilingi 35,000 mpaka 40,000, sasa hivi linauzwa 65 mpaka 60. Kwa hiyo ndio maana umeona sasa hivi bei kidogo zimepanda, Kwa kilo sasa hivi tunauza 1500, sado ndogo tunauza 3000, kubwa tunauza shilingi 5000.
Na labda imepanda ina muda gani, na bei hii ambayo imepanda sasa hivi itakaa kwa muda gani mpaka kuja kushuka chini na kuwa na bei ya kawaida?
Bei imepanda karibia na Krismasi. Bei ndio imepanda, na sababu za kupanda sana, unajua kwenye sikukuu watu wengi huwa wanapumzika. Alafu tripu hii mvua ilikuwa ni kubwa sana. Ndio maana viazi vikawa vimepanda, kwa sababu viazi hawezi kuvuna na mvua. Mvua lazima usubirie mpaka itulie ndio uweze kuvuna viazi. Kwa hiyo ndio maana bei zikawa zimepanda kwa mlipuko mkubwa sana.
Na hii bei inapanda kutoka kwa mkulima au inakuja inapanda kutoka kwa wale watu ambao wanachukua kwa wakulima na kuja kuwauzia nyinyi?
Bei ya bidhaa huwa inapanda kuanzia shambani. Shambani inabadilika inakuwa juu, ndio maana hata mfanyabiashara naye anaenda kununua ananunua bei juu. Kwa hiyo akija na yeye lazima auze bei juu. Kwa hiyo lazima na mimi mnunuzi ninapoenda tena kununua mtu wa mwisho kuja kuuza ubaoni, lazima niuze kwa bei ya juu.
Kiazi kina hasara gani kwa mtu ambaye anafanya biashara ya kiazi?
Kiazi kina hasara kubwa sana. Kwanza hii ni malikoza. Endapo ukinunua viazi ambavyo vimeloa, haviwezi kuvumilia zaidi ya siku mbili. Yaani kwa mfano kigunia hiki ukinunua ukijitela siku mbili tu, viazi vinakuwa vishaoza kabisa, unaweza ukatoa ndoo mbili tatu. Na hivi kwa mfano vigunia vya sasa hivi ni ndoo nne tu. Kwa hiyo ina maana ukichukua kiazi ambacho kimeloa siku mbili tu unaambiwa unakuta hasara, yani gunia leo unaweza ukatoa ndoo mbili zimeoza, unabaki na ndoo mbili. Sasa kwa bei ya 60 65 ndoo mbili, inakuwa ni mtihani, yani tunapata hasara sana.
Hakuna njia yoyote ambayo unaweza ukafanya ili kukinusuru kiazi chako kisiweze kukuozea na biashara yako ikakurudishia faida?
Biashara ya viazi haina nusura aina yoyote. Kwa sababu hivi inategemea yani kipindi cha mvua, yani ndio ilivyo biashara hii, ni mpaka mvua zikate. Zikikata mvua haina tatizo. Unapata yani biashara inakuwa ni nzuri. Huwezi kuozesha viazi na huwezi kupata hasara.
Kwa hiyo ikifika kipindi cha masika unabadili biashara au unaendelea na hii biashara?
Hii ni biashara yangu hiyo, masika hiyo kiangazi lazima nifanye biashara hii, ndio biashara yangu nilochagua mimi.
Ni mbinu zipi ambazo wewe unazitumia ili usipate hasara viazi vikakuozea kama hivi?
Asilimia kubwa nikienda sokoni huwa nachukua bidhaa chache, yani kwamba ni gunia nachukua chache ili niweze kuuza kwa siku mbili nimalize nikachukue tena. Hiyo ndio inaweza kukusaidia kwamba usipate hasara. Lakini ukichukua vingi unaweza kupata hasara.
Okay, poa. Na hiki kiazi ambacho tunakiona hapa ni kiazi cha kutoka mkoa gani?
Mkoa wa Mbeya. Mbeya ndo kunapopatikana viazi kwa wingi. Yani Tanzania nzima ni Mbeya ndo kila kitu, yani kwenye viazi nini, mchele, ndo mambo yote yani.
Viazi vina misimu mingapi kwa mwaka mmoja?
Unajua viazi hivi havina msimu. Kwanza kabisa unajua hakuna msimu, yani hivi vinapungua tu. Kwa mfano kama Mbeya wanalima muda wote. Kuna watu wanalima mwezi wa 12, watu wanalima mwezi wa kwanza, wengine wanalima mwezi wa 4, wengine mwezi wa 3, mwezi wa 5. Na huwa kuna na msimu kidogo tu unabadilika ambao tunaenda kuchukua Njombe. Njombe huwa inaanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 6 wa 7 inakuwa inakata. Kwa hiyo tunahamia Mbeya, lakini Mbeya ndio kila kitu.
Na mchele wa Mbeya ni mchele ambao kwa sasa hivi una ubora, na kingine soko letu wafanyabiashara wengi ambao wanafanya hii biashara na wenyewe pia ni wakulima. Kwa hiyo unakuta mahusiano waliopo baina ya soko letu na wakulima ni makubwa, na ndio maana tumebase zaidi katika soko la Mbeya, na ubora wake pia ni mkubwa katika mazingira ya kibiashara.
Kwa nini uletaji wa mchele kutoka Morogoro umekuwa ni mdogo sana ukilinganisha na Mbeya kama unavyosema?
Kimsingi hapa nadhani ni mfumo wa biashara ambao sisi tunao, kwa sababu wateja wetu wengi wanapenda mchele mzuri. Na mchele wa Mbeya kiubora katika mazingira ya kawaida ni mzuri. Wenyewe unapishana na mchele wa Morogoro katika tasnia nzima ya ukulima, kwa sababu asilimia 75 nadhani Mbeya watu wanatumia mbolea, wanalima kisasa. Lakini Morogoro bado watu hawalimi kisasa kama kule, hawatumii mbolea. Kwa hiyo unakuta ule ubora tayari wa mchele unapishana. Na katika kupishana hapo pia unakuta kuna kitu kingine, ndugu mtangazaji, mchele wa Mbeya unaweza ukaushika ukauweka hivi puani, unakosa kukupa harufu kama ile zamani ambayo tumezoea. Lakini mchele wa Morogoro unaipata hiyo kwa sababu hawatumii mbolea. Lakini kwa ubora wa mchele hivi kulingana wenyewe unalimwa kwa standard inayotakiwa ni mchele wa Mbeya ambao ndio si unaendana katika soko letu, na ndio maana unakuta uagizaji mwingi wa mchele wa hapa ni wa Mbeya.
Na katika swala zima la uchukuaji wa hizi nafaka mnapozijumua kule kwa wakulima na kuja huku, utaratibu unakuwaje na bei ziko vipi?
Bei mara nyingi mtu anauza kulingana na alivyonunua. Kwa hiyo unakuta kuna wakati bei zinapanda kidogo, kuna wakati zinashuka kidogo. Kama kwa sasa hivi kwa mchele hapa ndani unapouzwa bei ya chini ipo kwenye 1600 mpaka na 500. Lakini standard kabisa 1700 na kuendelea. Kwa masoko mengine ukilinganisha unakuta bei hiyo bado sisi tunauza chini kuliko wengine. Kwa kigezo hicho ambacho nimekupa kwamba watu wengi ambao wanafanya biashara humu Wengi wao ni wakulima, kwa wanaweza kumudu, kwa sababu kuna wakati mtu anakununua kwa mkulima mwenzie, kwa anajua ananunueje ili aweze kuuza kwa bei rahisi zaidi.
Kwa hiyo unawafunua mawazo watazamaji wangu kwamba soko ambalo linauza mchele kwa bei nafuu zaidi ni soko la Mwananyamala.
Naam, hilo linafahamika katika jiji la Dar es Salaam. Watu wengi wanaofanya biashara ya mchele wanafahamu. Na nitakupa mfano, tembea humu ndani, angalia lebo zetu, huwezi kuzikuta sehemu nyingine. Huwezi kuzikuta sehemu nyingine kabisa. Kwa ushindani katika swala zima la uuzaji na bei, naamini tupo vizuri kwa sababu sisi ni wakulima na wafanyabiashara.
Tumetoka kipindi cha sikukuu na sasa hivi tuko mwezi Januari. Unafikiri kwa wakati huu tuna sheheni kubwa sana ya mchele au kiwango kilichopo sasa hivi masokoni ni kwamba mchele umeadimika?
Katika swala la uadimu wa mchele kwa mwaka huu nasema bado alijajitokeza moja kwa moja. Japo kuna gepu fulani ambalo limejitokeza la wenzetu hawa nje nao kuruhusiwa kununua kidogo kupeleka katika nchi zao kwa ajili ya mahitaji. Tumekuta kwamba kuna myumbo fulani wa bei imepanda kutoka pale ambapo ilikuwepo, ambapo bei hiyo hatukukutana nayo tuna miaka takriban mitatu ndio tumekutana nayo mwaka huu. Lakini japo tumekutana nayo tunakuta kasi yake sio kubwa. Yaani bado mchele unapatikana kwa wakati na upo katika bei ambayo kwa sasa hivi inamudu uwezekano ikamudu hata mpaka mwezi wa 3 wa 4 kwa bei hizi tukiangalia mazingira soko yalivyo.
Na hao watu ni wafanyabiashara binafsi au ni wafanyabiashara ambao wanapata tenda kutoka kwenye makampuni kuja kununua hiyo bidhaa ya mchele hapa Tanzania na kupeleka nchi za nje?
Naamini ni wafanyabiashara binafsi kwa sababu sisi tunasema ni wafanyabiashara binafsi kwa sababu ni watu ambao wananunua hivyo na kupeleka katika, yani kwa sisi hapa tunasema watu wa magharibi. Ina maana wanapeleka mikoa ya Mwanza kule, Kagera. Sasa kule sisi tunasema kama nje kwa sababu mchele unavuka kwenda mpaka nchi nyingine. Kwa bado ni wafanyabiashara binafsi, si kwamba watu ambao wananunua kupeleka kwenye makampuni. Na sina hakika sana katika hilo.
Unafikiri kutokea kwa kitendo hicho kuna athiri biashara ya mchele kwa Tanzania au kunaongeza pato la mchele katika biashara hii?
Kitendo hicho nasema kiathiri, ila kinaongeza chachu ya watu kuamini kwamba mchele ni biashara. Kama mchele ni biashara na masoko huko mengine huko kwingine pia yapo, basi kumbe serikali inatakiwa iingize nguvu kubwa kwa wakulima, watu wahamasike kulima kwa kujua kwamba si chakula kama sisi tunavyoamini chakula ni chakula biashara, kwamba yenyewe kwanza tutakuwa tuna usalama wa chakula kama taifa, pili kumbe tutakuwa tunaweza kubadilisha kama fedha kwa mahitaji mengine. Kwa hiyo wao kufunguliwa kuja ni fursa kwetu, lakini ili fursa tuitumie tunahitaji kuongeza uziada wa kasi ya watu kwenda kulima. Japo sasa hivi tunaona kasi inaongezeka sana, lakini inatakiwa iongezeke ili iweze kuendana na mahitaji ya wengine wanaokuja.
Nafikiri umeweza kujifunza na kuona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika soko la Mwananyamala. Na safari yetu tulianza kabisa kuzungumza na uongozi mzima wa soko hili la Mwananyamala, wakakuelezea changamoto mbalimbali ambazo soko hili linazipitia kwa sasa, lakini mafanikio pia ambayo wameweza kuyafikia kwa kipindi cha mwaka 2019 kuelekea 2020. Mimi sina la ziada kwa sababu naamini mengi yamekufungua akili, lakini pia umeweza kujua sasa hivi huko mitaani tuliko viazi tunaona chips zimepanda bei, lakini wauzaji wenyewe wafanyabiashara wametuhakikishia hilo kwamba kwa sasa kiazi ni adimu na inabidi kiazi kiweze kupanda bei. Mimi sina la ziada kutoka hapa Mapinduzi kwenye soko la Mwananyamala. Naitwa Kasidi Fulgence, lakini nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa